Nyema alikuwa taximan, taksi zingali za rangi ya njano, Mungu amrehemu. Wakina Haji Mchukiwa, sijui kama bado yupo hai, alikushaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wazee wakina marehemu Mzee Mvano Lubangula, wale wazee ilikuwa ni timwe. Shekhe Maulidi labda bado siku tatu, mimi nilikuwa nahamishwa nyumbani, nahifadhiwa mnyumba moja mwa hao wazee kunifuatilia afya yangu, manake nachukuliwa ni mchezaji wa kulipwa. Niko kambini shekhe, na kana naulizwa, shekhe, sauti vipi? Shekhe, uko tayari? Mwili uko sawa? Maana wajumbe wanafurika, wageni wako wanakuja. Amini usiamini shekhe, hizo ni habari, uliza kwa ule mji watakufahamisha watu wa hilo rika hilo. Yuko mtu ambaye ndio alikuwa bega langu la karibu, tuko naye madrasa, anaitwa Saidi, mtoto wa mzee Gandral. Amemaliza siku, alikuwa dereva wa mzee Mazee, wanakuja hapa pamoja. Yule tumeshiriki naye, yumo ndani sasa hivi mgonjwa, Mungu ampe shifa. Atakufahamisha mambo, anaeleza hakika. Shule inanitegemea, Uvira inanitegemea, nikiingia nyumba ya kila Muislamu nakirimiwa shekhe. Ameingia vedete, manake mtu sio wa kawaida ndani ya nyumba wakati kwa maulidi. Pana mchezo. Shekhe, nilikuwa nina uwezo wa kutoka barabara 19, 17 mpaka barabara ya 5 kupanda huyo mlima mwendo hapo, nimeshatunga kasida na nimekusha itungia mdundo wake, niko natembea barabarani. Kasida imekamilika.
Asithubutu mmoja katika walimwengu akaja kumkuza zaidi ya cheo chake. Amezungumza maneno yako wazi, la tutruni, mimi naomba jamani msinikuzi kama jinsi walimkuza Isa ibn Maryam watu wake ambao ni wana wa Kristo, walimkuza. Sasa msinikuzi, mimi ni mja wa Mungu na kadhalika mtume wake. Yatosha hayo miyajue na miyatambue, yatosha hayo miyajue na miyatambue. Kwa maana hiyo yoyote atakuja kumkuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtoa katika cheo chake cha kawaida akamweka katika cheo cha uungu au cheo kingine kikubwa zaidi ya kile ambacho Mungu alimpa, amedai ya kuwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijatimu bado.
Tunaye hapa ni Sheikh Muhammad Abu Turabi na ndugu yangu ambaye aliyoshirikiana naye sana na marhum Sheikh Yusuf Mahmudu katika vikao vingi na baadhi ya nadwa na katika madarasa yake tofauti. Hivyo inshallah tutapenda atueleze ingalau kwa uchache sana yale ambayo au gisi gani yeye anavyomjua Sheikh Yusuf Mahmudu kwa kifupi.
Kwa hiyo unwani ya mada ya Sheikhul Mashayikhi inasema hivi: je, kuna ushahidi wa mtu kutumia jini? Na ikiwa kwamba kuna ushahidi, basi leteni. Tutamkaribisha mwalimu wetu, shekhe wetu Yusuf Mahmud, fadhal mashkuran.
Ahibau fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. طيب Islam, kabla sijaanza mada yangu na kufahamisheni kuhusu tokeo la kikao hichi cha leo, ni kwamba ni ahadi iliyopangwa tangu tarehe 4 hii mwezi tunao. Leo kushikamana na mwendo wangu, kauli zangu za Mtume Sunna. Alafu kuhusu masahaba, Mungu ndiye amesema ndani ya Qur'an, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin. Anasema Ibn Abbas, sabili al-mu'minin as-sahaba. Akafuata njia isiyokuwa waaminifu, kwa sababu hao waaminifu waliifuata njia ya Mtume sawasawa kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume. Wallahi, nimeambiwa na mtu jahil kakusanya watu kwamba yeye ni amesomea takhsisi ya majini, alafu wale wanakaa pembeni wanakuwa wanamshabikia. Enyi Waislamu, tena wamevaa majilbabu. Naambia tena jumuiya tukafanya muhadhara, ananiambia aje kwamba jumuiya hapana, ni kuaibisha Uislamu mbele ya makafiri. Yuko anasema hivyo, huyu mwenyewe kwa anapiga ramli, wako Waislamu na wakafiri. Kuna kuaibisha Uislamu kuliko kupandisha jini mbele ya kafiri. Unaambia mate mbali mroga. Pawe jini, pawe aibu kwenda kubadilisha, maana yake kuna wateja wake wako Buyenzi wasioni. Samahani Waislamu na kuelezeni, kufika tarehe 20 nauliza kadi hakuna wala nini hakuna, nikaona acha ni wahi. Ndio mimi nikafanya pirika kualika mashehe na kuomba uwanja huu, nikaona kwamba ni ora tarehe tulipatana tarehe 29 isipiti. Anasema hapana, tulienda kwa markazi tukakosa sale, wametupa tarehe 13. Nikamwambia hapana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtukuza. Swala na amani zimwendee mbora viumbe, yeye na ali zake na masahaba zake na kila mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yuko tayari kushikamana na mafunzo yake yaliyo mazuri mpaka siku ya malipo. Nasi tukimwomba Allah atuweke miongoni mwa waja wema. Naam, kama vile nilivyoulizwa na ndugu yangu kuhusu kifo cha Sheikh Yusuf na kuhusu harakati na juhudi za Sheikh Yusuf katika uwanja wa da'wa. Kwanza kabisa nitaanza kuzungumza kwamba nafsi zetu zinapata uchungu na macho yanadundua machozi, na hatuwezi tukasema wa ila kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Na hakika kufarikiana na Sheikh Yusuf ni msiba mkubwa sana kabisa katika uwanja wa da'wa. Tumeshirikiana na mwalimu wetu na Sheikh wetu katika uwanja wa da'wa sehemu tofauti. Alikuwa ni mtu wa juhudi sana kabisa Sheikh Yusuf. Nakumbuka kuna baadhi ya nyakati kila tulikuwa tukimfata Sheikh na kumuomba ya kwamba tupangilie vikao tofauti kuhusu kuwapiga vita watu wa bid'a na washirikina na wengineo. Wallahi Sheikh alikuwa hakatai, na hata kwamba atakuwa na harakati zinginezo, lakini ukimuomba kwa ajili ya Allah kuhusu jambo la jamii, Sheikh wallahi alikuwa yuko tayari kwa muda wote.
Shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu, kwenye kitabu hiyo.